Kendi.
Na mtazamaji, jopo la tume ya IEBC la kutatua mizozo ya uteuzi limetupilia mbali kesi dhidi ya Seneta Anyang' Nyong'o na Jack Ranguma ambao wanapigania tiketi ya ugavana katika chama cha ODM. Jopo hilo limesema kwamba kesi hiyo ilifaa kupitia kwa jopo la chama cha ODM kabla ya kuwafikia kwa misingi kwamba sasa hawana mamlaka ya kutoa uamuzi.
Hatima ya tiketi ya ugavana katika kaunti ya Kisumu kwenye chama cha ODM itasalia na jopo la kutatua mizozo chamani.
Internal party processes are
Baada ya jopo la kutatua mizozo la tume ya IEBC kutupilia mbali kesi dhidi ya seneta wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o na gavana wa sasa Jack Ranguma. Jopo hilo linasema kuwa sababu ya kutoa uamuzi huo ni kwamba sharti wawili hao wamalize tofauti zao mbele ya jopo la kutatua mizozo chamani. Kulingana na sheria ya vyama vya kisiasa kifungu cha 5 kipengee cha 40, jopo la kutatua mizozo katika tume ya IEBC litapokea malalamishi tu iwapo wahusika wamepitia kwenye jopo la kutatua mizozo la chama, jambo ambalo halikufanyika katika kisa cha Anyang' Nyong'o na Ranguma.
In the premises, we uphold the preliminary objection and find that the claim is premature.
Bodi ya uchaguzi ya chama cha ODM ilimtangaza Profesa Anyang' Nyong'o kuwa mshindi katika kura ya mchujo kaunti ya Kisumu kwa kura 164,553, huku mpinzani wake Gavana Jack Ranguma akiwa na kura 98,573. Awali Jack Ranguma alikuwa ametangazwa kuwa mshindi wa kiti hicho akitajwa kushinda kwa kura 118,934 dhidi ya Anyang' Nyong'o aliyepata kura 32,028. Ni matokeo haya yaliyomfanya Ezra Opio kuwasilisha rufaa kwa jopo la kutatua mizozo la IEBC.
And I believe and say so clearly that now you can openly see. And I say that we had a deceitful governor who has not been able to look after the county properly and is deceitful up to the end.
This was a fishing expedition by our detractors. I think it was unfortunate that Governor Ranguma decided to use surrogates to bring to court a case that had already been settled.
Usimamizi wa chama cha ODM sasa una muda wa siku 4 pekee kutoa uamuzi wa ugavana wa kaunti ya Kisumu kabla ya kupeana majina ya washindi wa kura ya mchujo kwa tume ya IEBC tarehe 10. Jopo hilo pia linatarajiwa kutoa uamuzi wa kaunti ya Laikipia. Nicholas Wambua, KTN leo.